42 inasema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40 hadi 49 inasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe umenijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikaribia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini nimesoma masomo mawili. Yesu anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, nalo ni jiwe ambalo ni la ajabu sana. Nimesoma habari hizi, namuona Goliath na kundi lake, lakini pia namuona Daudi na kundi lake. Goliath ana miungu yake na Daudi ana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni silaha yetu.
Jina la Yesu ni silaha yetu. Yesu ni jiwe, ni silaha pekee ya maangamizi kwa wale waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema jiwe waliolikataa, maana yake jiwe waliolidharau. Wameliona jiwe hili halina maana, halifai kulitumia. Nilipokuwa natumika pale Mbeya, siku moja nilishangaa. Nilikuwa napita kwenye dampo, nakuta watu wanahangaika kusembua sembua kwenye dampo, wanaangalia vitu vizuri, wanavichukua, vilivyotupwa wanaenda kuvitumia. Mtu mwingine anaona hiki hakifai, mwingine anaona kinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, taifa la Israeli lilikuwa katika vita kubwa kati ya watu hawa wanaoitwa Wafilisti. Wafilisti waliinuka kupigana na wana wa Israeli muda mwingi. Na kipindi hiki ilionekana kwamba ametokea mtu mmoja ambaye anaitwa Goliath. Alikuwa ni mrefu kuliko wote, lakini pia Mungu alimpa neema ya kuwa na nguvu. Huyo alikuwa anawatesa sana wana wa Israeli. Walikuwa wanamuogopa, hata kumsogelea walikuwa wanaogopa. Alijitapa sana. Alipojitapa sana, ikatokea siku moja Daudi ambaye alikuwa ni mchunga kondoo, mtoto wa Yese, alikuwa akichunga huko, alitumwa na baba yake aende awapelekee ndugu zake riziki ya chakula huko wanakopigana. Akamkuta huyu Goliath anajitapa mbele ya taifa la Israeli, mbele ya jeshi la Israeli, anajitapa. Anasema ainuke mmoja hapa ambaye naweza kupigana naye mimi. Kama atanipiga basi sisi tutawatumikia. Kama nitampiga basi ninyi mtakuwa watumwa wetu. Anatukana hivyo, anasema kwa nguvu ya miungu yao. Daudi alipokwenda akasogelea, akasikia maneno yale, moyoni mwake akajawa na hasira, akaingiwa na hasira. Kwa nini ameingiwa na hasira? Kwa sababu huyu amekaa katika ufalme wa Yese akiendelea kufundishwa sheria ya Bwana, akiendelea kufundishwa maandiko ya Bwana, anajua kwamba Bwana waliye nao naye wao ana nguvu kuliko miungu ile. Ndipo Sauli anasema, mfalme anasema, kama miongoni mwetu ametokea mtu mmoja ambaye atampiga huyu Goliati, nitampa mtoto wangu, lakini pia nitampa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji msaada. Ndipo anajitokeza Daudi anasema, mimi naweza kumpiga huyu Goliati, Mfilisti asiyetahiriwa, ambaye hamjui Mungu, ambaye hamchi Mungu, naweza mimi kumpiga. Lakini Daudi alikuwa ni mtoto mdogo ambaye hajai. Kwa hiyo ndugu zake Waisraeli, Wayahudi waliogopa wanapomuona Daudi alivyo ni mtoto mdogo, wanamuona Goliati amebobea kwenye vita. Anawezaje Daudi mchunga kondoo akapigana na mtu ambaye amezoea vita? Wakamsihi kaka zake, wakaanza kumkatisha tamaa, wasema, umetokea wapi wa mtoto mdogo kuja huku? Una haraka, una kihelehele wewe, ondoka hapa. Lakini yeye akiwa amejaa nguvu ya Mungu akasema, hapana, mimi lazima huyu Mfilisti nimpige. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote tuko hapa, kila mmoja na adui yake.
Kila mmoja na adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipoamua maamuzi yale, Biblia inasema kwamba akaenda akaokota mawe matano akaweka kwenye mkoba. Bwana pewe sifa. Ukisoma Kolosai sura ya 3 mstari 16 asema neno la Bwana alikae ndani yenu kwa wingi. Ukikaa, neno la Mungu likikaa ndani mwako kwa wingi, huwezi kuogopa chochote mbele yako, kwa sababu unajua una neno la Bwana. Na Daudi kwa sababu alijaa neno la Bwana, amejaza sheria ya Bwana ndani mwake, hakuogopa kitu chochote. Ndio maana ameokota mawe matano, ameweka akiba, akaenda ameshika fimbo kama kawaida yake, kwamba yeye ni mchungaji wa kondoo. Ameshika fimbo anakwenda. Basi Mfilisti huyo na kundi lake anapomuona Daudi ni mtoto mdogo ameshika kwa fimbo, anasema unanijia mimi wewe kama nimekuwa mbwa mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ameshamdharau kwamba huyu si chochote, si lolote. Mtoto huyo anakuja ananijia na fimbo, akamdharau kabisa. Lakini Daudi akasema ya kwamba wewe una mikuki, una zana kubwa, una silaha kubwa, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kule jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ukisimama katika kweli yako watauona ukuu wa Mungu ndani mwako. Ndugu zangu, lazima unapopigana na adui yako uwe na shabaha mahali pa kumpiga. Uwe na shabaha mahali pa kumpiga. Daudi alipochukua jiwe lake moja ambalo ni jina la Bwana, alichukua jiwe kama picha, lakini jina la Bwana liko ndani ya jiwe. Akaweka kwenye kombeo, akalizungusha. Alipolizungusha kalenga, akapiga kwenye paji la uso. Mara moja Goliath alidondoka chini po. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walisambaratika. Mashabiki hawakuonekana. Kila mmoja alianza kukimbia. Yamkini walikanyagana na wengine walifia pale. Hatimaye hao wafuasi wa Daudi waliinuka wakishangilia, wakawafuata Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima adui yako anayekutesa ndio tumpige. Kama naye yupo anayetesa ndoa yako, lazima tupige kwa jina la Bwana. Anayekutesa usiku lazima tupige kwa jina la Bwana. Anayekusumbua kwenye mpaka lazima tupige kwa jina la Bwana. Haleluya! Nataka kusema ndugu zangu, mwili ulio nao isiyo sababu ya kumtesa ndugu yako. Nafasi ulio nayo isiyo sababu ya kuwatesa wengine. Mali ulizo nazo isiyo sababu ya kwamba wengine wasilale kwa ajili ya mali zako. Alikupa nguvu na afya hizo, anataka umtumikie. Alikupa mali zitumike, sio kuwaumiza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao leo wanajifanya vidume kwenye ulimwengu huu. Huyu Mfilisti na taifa lake walikuwa wanatesa kundi la Bwana, taifa la Bwana. Wako watu hata sasa wanalitesa kanisa kwa maslahi yao, kwa maslahi yao. Ndugu zangu, sisi tuko hapa sio kwa bahati mbaya. Tunamjua tunayemwabudu, tunamjua aliyetuita, tunamjua. Mahali pa kusema ndio tutasema ndio, mahali pa kusema hapana tutasema hapana. Lakini pia kiongozi anayeongoza vita kwa ajili ya kanisa lazima tumpige, lazima tumpige, na ulimwengu ujue kwamba tunaye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupige anayeongoza kikundi kwa siri kwa ajili ya kulitesa kanisa la Bwana, lazima tupige. Hatuwezi kutetea, hatuwezi kumung'unya. Wakati wa kupiga ni sasa. Wakati wa watu wajue kwamba sisi tunamwabudu Mungu ni sasa. Tunatamani, natamka hivi, haya maneno ni maneno ya kinabii kwamba lazima tumpige anayetesa kanisa kwa maslahi yake. Kanisa ni mali ya Bwana, ndiye aliyetoa peke yake sadaka. Hakuna mwanadamu awaye yeyote mwingine wa kujimilikisha watu kwamba ni mali yake. No, watu ni mali ya Bwana, kanisa ni mali ya Bwana. Akiinuka mtu kwa ajili ya kumtesa mwingine, lazima apigwe, na kundi lake lazima lipigwe, na kundi lake lazima lisambaratike, na kundi lake lazima wagongane wao kwa wao. Zitawatafuna mali zao, zitawatafuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Tumia fedha zako na kujia kwa jina la Bwana. Tumia chao chako, ninakujia kwa jina la Bwana. Tumia nguvu zako, ninakujia kwa jina la Bwana. Tumia giza yako, ninakujia kwa jina la Bwana. Kachukua waganga hata Malawi, ninakujia kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ambayo injili kama hii tulikuwa hatuwezi kuhubiri. Tunahubiri ni wakati wake umefika wa kumhubiri Kristo, kwamba Kristo tunayemwabudu ana nguvu kuliko nguvu nyingine, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Hakuna Mungu mwingine chini ya jua. Haleluya, haleluya,